Wamefungua wakafunga wengi. Wewe pale panatisha. Nasema hapo hapo panapotisha tunataka tule na kunywa hapo hapo katika jina la Yesu. Hapo hapo penye matusi tunataka tule na kunywa katika jina la Yesu. Hapo hapo wanapotusema vibaya tunatamani kula na kunywa kwa hao wabaya katika jina la Yesu.
Amen.
Hicho ndio kinachotakiwa. Sema ndicho kinachotakiwa.
Ndicho kinachotakiwa.
Endelea mtumishi.
Haleluya.
Ehe.
Kitabu cha Yoshua 1 mstari ule wa 6.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Ndio. 7.
7. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Jamani.
Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Uwe hodari na ushujaa.
Mwingi.
Uwe hodari na ushujaa Kuna uhodari alafu ushujaa unaweza ukawa.
Mwingi.
Kwa nini anasema mwingi? Sema mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Roho ya ujasiri.
Roho ya ujasiri.
Na ya uweza.
Na ya uweza.
Ikae ndani yangu.
Ikae ndani yangu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Sema kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Sitaogopa.
Sitaogopa.
Jeshi.
Jeshi.
Lijapojipanga.
Lijapojipanga.
Kupigana nami.
Kupigana nami.
Sitaogopa.
Sitaogopa.
Kwa maana Bwana.
Kwa maana Bwana Yu pamoja nami.
yu pamoja nami. Sema Bwana.
Bwana Yu pamoja nasi.
yu pamoja nasi. Sema tena Bwana.
Bwana Yu pamoja nasi.
yu pamoja nasi. Mstari wa 8.
Mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Ndio. Ili uifanikishe njia yako, lazima kitabu hiki cha Torati kisiondoke.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sema wakija wambea, kitabu cha Torati kinasema nisishindwe na ubaya, bali niushinde ubaya kwa wema.
Wakija wambea, kitabu cha Torati kinasema nisishindwe na ubaya, bali niushinde ubaya Kwa wema.
Imeandikwa, nisimlipe mtu ovu kwa ovu, bali niangalie yaliyo mema machoni pa watu wote.
Imeandikwa, nisimlipe mtu ovu kwa ovu, bali niangalie yaliyo mema Kwa watu wote.
Imeandikwa katika neno, tusishindwe na ubaya.
Imeandikwa katika neno, Tusishindwe na ubaya.
Sema tusishindwe na ubaya, bali tuushinde ubaya kwa wema.
Tusishindwe na ubaya, bali tuushinde ubaya Kwa wema.
Kitabu cha Torati kina kazi. Kumbe ubaya unashinda kwa wema.
Amen.
Naomba unisomee Ayubu 36 mstari wa 5. Naenda kumalizia na kitabu cha Mithali, vitabu viwili, Wakorintho na Mithali. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ayubu 36 na ule mstari wa 5. Tutakuja siku moja na muda wa kutosha, tutafundishana vizuri kwa nini uwe hodari. Sio una uhodari tu wakati umefanya makosa. Uwe hodari pindi ambapo unaenda sawa sawa na mpango wa Bwana. Ayubu 36 ule mstari wa 5. Ayubu 36 mstari wa 5.
Ayubu 36 mstari wa 5.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, tazama Mungu ni hodari.
Ehe. Rudia tena.
Tazama Mungu ni hodari.
Tazama. Tazama.
Tazama Mungu ni hodari.
Mungu ni hodari. Ehe.
Wala hamdharau mtu yeyote. Ana uwezo katika nguvu za ufahamu, za fahamu.
Kuna sehemu anasema silaha zetu zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome.
Amen.
Maanake kinachoweza kuangusha mawazo mabaya katika fikra zetu ni neno la Mungu.
Amen.
Sasa neno la Mungu lina uweza na fahamu. Lina uwezo wa kuambia hapo usiende, hapo usifanye, hapa kaa hivi.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Anauweza, kwanza ni hodari.
Amen.
Na unajua mtumishi wa Mungu, Mungu anapotuambia yeye ni hodari, kumbuka nafsi ambayo roho iliyoko ndani yake ni roho iliyo ndani yetu. Si ndio? Anapojitambulisha yeye ni hodari, uwe na uhakika na wewe ni hodari.
Kama Baba alivyo na uzima nafsini mwake, hivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima. Kwa maana kama Mungu ni ana uzima ndani ya nafsi yake na mwana ana uzima ndani ya nafsi yake. Kama Mungu ni hodari, maana yake na mtoto ni hodari.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema ninavaa roho ya ujasiri na ya uweza wa kuiendea kesho yangu.
Ninavaa roho ya ujasiri kuiendea
Sema kesho yangu imebarikiwa.
Imebarikiwa.
Sema kesho yangu imebarikiwa.
Imebarikiwa.
Sema kesho yangu imebarikiwa. Sema kama Baba alivyo na uzima nafsini mwake, hivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima. Zaburi ya 45 mstari wa 3. I say, nimesema mle nondo, hizi ndio nondo za 2025. Paulo, hizi ni nondo za 2025 za kwenda kibiashara bila kuogopa, za kwenda kwenye ndoa bila kuogopa.
Amen. Amen. Amen.
Tusomee mtumishi wa Mungu ule mstari wa 3.
Zaburi ya 45, Zaburi ya 45 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, jifungie upanga wako pajani, wewe uliye hodari.
Anzia wa pili, anzia wa pili mtumishi.
Amen. Mstari wa 2, wewe u mzuri sana kuliko wanadamu, neema imemiminwa midomoni mwako. Kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele.
Ndio.
Mstari wa 3, jifungie upanga wako pajani, wewe uliye hodari, utukufu ni wako na fahari ni yako.
Endelea.
Amen. Mstari wa 4, katika fahari yako ustawi uendelee kwa ajili ya kweli na upole na haki,
Na kwa mkono wa kuume
na kwa mkono wa kuume utakufundisha mambo ya kutisha.
ishia.
Amen.
Na kwa mkono wa kuume utakufundisha mambo ya kutisha. Huyo ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sema huyo ni Mungu.
Huyo ni Mungu.
Naenda kumalizia na vitabu viwili. Mithali 30:30. Sema huyo ni Mungu mwenye kutisha.
Huyo ni Mungu mwenye kutisha.
Huyo ni Mungu mwenye nguvu.
Huyo ni Mungu mwenye nguvu.
Kwa hiyo kuanzia leo sintaogopa.
Kwa hiyo kuanzia leo sitaogopa.
Sema tena sintaogopa.
Sitaogopa.
Nataka leo uondoe roho ya uoga kabisa ndani yako, uvae roho ya ujasiri katika jina la Yesu.
Amen.
Yaani ondoa kabisa. Unajua ni watu wachache wanatutisha tu. Mungu amesema anatupenda, wala yeye hatishi watu. Unajua mtu anayetisha wewe, Mungu wetu anatupenda. Sisi tunatakiwa tumpende tu Mungu. Amina.
Amen.
Tukimpenda tutatembea naye.
Amen.
Tukimpenda tutaenda kazini pamoja naye. Amesema atatufundisha mambo ya kutisha. Sema amina.
Amen.
30:30.
Kitabu cha Mithali 30 na ule mstari wa 30.
Mstari wa 30.
Neno la Mungu linasema, simba aliye hodari kupita wanyama wote, wala hajiepushi na aliye yote.
Kupita wanyama. Yaani hivi simba mbabe porini anajiepusha, anasema ngoja nikatize huku maana kuna mnyama mkali anakuja.
Hapana.
Rudia tena.
Haleluya. Simba aliye hodari kupita wanyama wote,
Simba aliye hodari kupita wanyama wote.
wala hajiepushi na aliye yote. Yaani hamkwepi yeyote, wala hamuogopi yeyote, wala hajifichi mbele ya mnyama yeyote.
Sasa Mungu amekufananisha wewe na simba.
Amen.
Unamkwepa nani?
Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Au unataka kutoa tafakari kidogo? Karibu.
Nimejifunza kitu kwenye neno hili.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ujasiri kwanza, ujasiri ni silaha ya kwanza ambayo chochote kile kinapokuja mbele yako hakikupigi wewe kwanza, kinapiga ujasiri ndani yako. Hivi umewahi kuona mtu ambaye kabla hajakamatwa na polisi mhalifu, ile tu kwamba polisi wameonekana mbele yake anaanza kutetemeka? Lile ndio pigo la kwanza. Si kama nimeeleweka?
Ndio.
Yaani iko hivi, kabla adui hajakupiga kwanza, anapiga ujasiri ndani yako. Roho ya hofu inaingia. Ile roho ya hofu ikishaingia ndani yako, nataka nikwambie umeshashindwa. Yaani hata kama ungekuwa umebeba panga, hata kama ungekuwa umebeba nini, roho ya hofu ikishaingia ndani, wewe umeshindwa. Kwa hiyo roho ya ujasiri ikiwa ndani yako, Haijalishi ukubwa wa adui, roho ya ujasiri ndani yako ndiyo inayokupa kushinda. Haleluya. Unaliendea tatizo ukiwa na nguvu kiasi gani? Unaliendea tatizo ukiwa na ujasiri kiasi gani? Hebu jaribu kufikiri, wakati mwingine unakutana na kakiongozi fulani, mwili wake mwembamba sana. Hao kakiongozi hata hakana mabavu, hakana misuli, lakini kanakuambia wewe takuweka ndani, unatetemeka. Kwa nini? Ndani yake kuna ujasiri, kuna mamlaka ambayo inaambatana na ujasiri. Mungu anachokihitaji ni nguvu za ndani zilizojaa ujasiri, zinazoleta matokeo ndani yanakuja nje kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Haleluya. Kwa hiyo watu wote wanashinda kwa sababu ya ujasiri uliopo ndani yao. Ujasiri ukiondoka ndani yao, mwanadamu ameisha. Kwa hiyo uwe na ujasiri, usonge mbele ukiwa shujaa, na Mungu anapenda watu majasiri. Mahali pengine neno la Mungu linasema waoga. Unajua uoga nao ni nani? Mke wangu siku moja akaniuliza, uliulizaje swali lako? Hebu kumbuka. Waoga wote sehemu yao ni wapi?
Katika lile ziwa.
Katika lile ziwa la moto. Kumbe uoga nao ni dhambi.
Mungu apende kwanza watu.
Mungu hapendi waoga. Kwa hiyo Mungu anaamuru malaika kwamba siku ya hukumu mkisha kusanya watenda dhambi, kusanyeni na waoga wote, tupa kwenye ziwa la moto. Mungu atusaidie.
Bwana Yesu atusaidie. Si mmeelewa kitu kidogo? Nilitaka ajazie. Isaya 1:31 wakati anasema limenijia hili neno. Na mtu hodari atakuwa kama makumbi, na kazi yake kama cheche ya moto, nao watawaka pamoja, wala hapana atakayewazima. Sema sitazimwa.
Amen.
Sema kibiashara sitazimwa.
Kibiashara sitazimwa.
Kwenye ndoa sitazimwa.
Kwenye ndoa sitazimwa.
Kwenye elimu sitazimwa.
Kwenye elimu sitazimwa.
Kwenye ufugaji sitazimwa.
Kwenye ufugaji sitazimwa.
Unajua kuzimwa tafsiri yake ni nini? Maana yake kukatishwa tamaa. Maana yake hili jambo usiliendeleze, halifai. Hautafika mahali. Sema nitafika. Sema katika safari yangu nitafika.
Katika safari yangu nitafika.
Hivi mnajua siri iliyo katika kusema?
Haleluya.
Kesho unakumbuka.
Nasikia kuongeza kitu hapa, mtumishi wa Mungu. Ninakumbuka wakati fulani Mungu alinisemesha habari ya neno hili. Unajua sisi hapa ni mwili mmoja katika Kristo Yesu.
Ndio.
Amen. Neno hili la Isaya 1:31 linasema hivi, na mtu hodari atakuwa kama nini jamani?
Makumbi.
Atakuwa kama makumbi. Na kazi yake itakuwa kama nini jamani?
Cheche ya moto.
Kama cheche ya moto. Nao watawaka pamoja, wala hapana atakaye Wazima.
wazima.
Manake ninyi, sisi hapa tukiwa kitu kimoja, mahodari, kazi yetu sisi itakuwa kama cheche ya moto, haitaguswa Na kwa sababu hiyo tutawaka pamoja.
kabisa.
Kuwaka pamoja ni kumaanisha nini? Ni kunia mamoja. Yaani mtu akikutana na Andrea anakuta yuko moto amesimama. Akikutana na mzee Moria anakuta yuko moto amesimama.
Amen.
Akienda kwa mzee Peter labda apate mabembelezo kidogo, anamwambia hii ni dhambi na hautakiwi kutenda dhambi.
Subiri hapo mtumishi wa Mungu. Unajua kinachosababishaga watu wasibadilike, umeshaelewa ni nini sasa?
Ni ndani.
Umeshaelewa ni watu gani? Maana yake mimi sasa hivi wewe ukamgombeza mtumishi wa Mungu Emima, akaja kwangu, nikaanza kusema achana na mwalimu.
Huyu bwana
Huyu bwana anikatili sana. Maana yake mimi ndio sababu ya sisi tusiwake moto pamoja. Wewe unaweza ukasema mimi nikawa kinyume chako.
Amen. Yaani kwa maana kwamba kama nikikuta jambo ambalo ni baya, nikasema ni baya, nikaondoka, hata kama Paulo hajui kwamba nilisema hivyo, akipita pale akuta wale watu wanasema, amepita huyu mtu hapa, anatukemea kemea tu, sisi tunakunywa pombe yetu hapa na tunasubiri pisi zetu zipite hapa, yeye anatukemea kemea tu. Akuta naye Paulo anasema hiyo ni dhambi, acheni. Wakikukasirikia Paulo, ukiondoka, akipita mtumishi wa Mungu Glory, naye anasema hivi, hii ni dhambi, acheni. Kwa hiyo tunawaka pamoja. Haleluya. Akipita mtumishi wa Mungu Catherine, akikuta watu wamekaa mahali, anawaambia hii ni dhambi, acheni. Kwa hiyo ule moto wetu tunawaka pamoja, maanake tunatembea pamoja.
Mtumishi wa Mungu, unajua ni kwa nini watu hawabadiliki? Umeshaelewa sasa? Ni kwa sababu kuna wengine wanaosema achana naye bwana, tunamfahamu yule mtu.
Hawabadiliki kwa sababu wanawafariji wataabishaji.
Lakini mimi nikatokea nikasema inawezekana. Taa ya huyo mtu ingejaa mafuta.
Amen.
Taa ya mtu ingejaa mafuta.
Mafuta.
Maana yake Ukija kwa Andrea, Andrea ana mahali pa kukimbilia. Akienda Sanawari kuna mtu anasema inawezekana.
Amen.
Akienda Kilombero anakutana na mtu anasema inawezekana.
Amen.
Akienda kule anaambiwa hatubembelezi, kaa hapa.
Amen.
Watu wote wangenyooka.
Na kitu kingine, watumishi wa Mungu niwaambieni, sisi wote hapa ndani ni watumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa nini dunia hii, Tanzania hii, na hili neno nitalihubiri. Kwa nini Tanzania hii wanadamu wanahangaika sana na vitu ambavyo haviwezi kutusaidia? Badala ya kubadilisha akili, watu wanabadilisha milango, wanabadilisha makufuli, wanabadilisha madirisha, wanaweka grili, badala ya kubadilisha akili ya mwizi. Iko hivi, kila mahali kuna kanisa, kila mkoa kuna kanisa. Kwa nini tunapata watumishi wengine wanafariji uovu? Yaani tukishikamana, mtumishi wa Dar es Salaam akasema acheni ushoga. Mtumishi wa Arusha akasema acheni kujiuza na ushoga. Mtumishi wa Mwanza akasema acheni ushoga. Ushoga utapita wapi? Mtumishi wa Dar es Salaam akasema acheni bangi. Mtumishi wa Arusha akasema acheni bangi. Mtumishi wa Sanawari akasema acheni bangi. Mtumishi wa Mto Mbu akasema acheni bangi. Bangi itakosa pa kwenda, maana kila mahali ni moto, tunawaka pamoja.
Amen.
Tatizo ni kwamba kuna mwingine anasema njoo tu, hata kama nguo yako imevuka magoti na mpasuo umefika karibu na Kariakoo, geti kubwa la soko kuu, wewe njoo tu. Lakini mwingine anasema jamani, sio maadili, tuna watoto hapa ndani, watajifunza nini? Sawa, wewe fasheni yako fikiria na wengine hawa wanaokuwa sasa hivi watakuwaje? Kuna mwingine anasema hapana, kunywa kidogo tu, kama chupa moja hivi ya bia, haina shida. Lakini mwingine hapa, mimi ukija nakwambia usinywe. Tunatakiwa kuwaka pamoja. Ndio maana ya neno hili, watu hawa ni kama cheche ya moto. Kazi yao ni ipi? Kazi yetu ni ipi? Kazi ya Injili. Kazi yetu hii ya Injili ni kama moto, ni kama cheche za moto. Na sisi tunafanyaje? Tunawaka pamoja. Inatakiwa ukimkuta Gwajima awake hivyo hivyo, ukimkuta mzee wa upako awake hivyo hivyo, akemee dhambi hivyo hivyo. Ukimkuta Apostle Mwamposa awake hivyo hivyo. Yaani ukutane na kila mtu anawaka hivyo hivyo. Haleluya. Maanake wote tuwe kitu kimoja, tuwake kama cheche za moto. Lakini tatizo ndo limekuwa tatizo. Kuna wengine wanaogopa kukemea kwamba watu watapungua. Nataka nikwambie, tukiwa imara sisi tutawaponya wengi na kuwavuta wengi kuja kwa Kristo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hivi mmeelewa kitu kidogo? Kama umeelewa mpigie Bwana makofi. Na kitu kingine ninachokichukia mimi, nikisema mimi maana yake Bwana naye anakichukia.
Amen.
Unajua shida moja watu wanasemaga eti Bwana amesema. Hii tulisema tutakuja kufundisha siku moja. Sasa kama Bwana amesema, ingelikuwa hajasema ungefanya. Mimi nikichukia Bwana amechukia.
Amen.
Mimi nikisema ni Bwana amesema.
Amen.
Wewe ukisema ni Bwana amesema.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Yaani ile hali ya kufanya vitu sasa hivi labda unaweza ukaja hapa kanisani au ukawa nyumbani. Wakati ninakuja nilikuwa najitathmini, nikasema sasa mimi niko peke yangu hapa, hakuna mtu yeyote anayeniona. Nilianza kujifunza hiki kitu, situfundishane. Nikasema nataka mimi nianze kuwa mwaminifu nikiwa peke yangu kabisa, peke yangu kabisa, hamna mtu anayeniona. Mimi ni mfanyabiashara, nilizidishiwa zaidi ya 700,000. Nachukua mizigo kwa watu, nikazikusanya zile hela. Na wape hii siri mnielewe. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwani ulikuwa na mimi? Nilikuwa na mzee. Changamoto inayotutesa tunaposema tunamwamini Mungu, tumwamini Mungu tukiwa peke yetu. Hivi unajua maana ya peke yetu? Yaani ukiwa mwenyewe, hauko mwenyewe, uko na Mungu, uko na hili neno, utadhubutu kuiba? Nikakusanya zile fedha. Walikuwa vijana watatu, kila mtu akiingia zamu.